Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo. Asante Baba, tumeiona siku ya leo. Asante kwa asubuhi nzuri. Asante Mungu wetu unayeishi. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunaishusha miungu mingine. Tunamshusha Baali, tunamshusha Shetani, tunamshusha Lusifa. Ni uchafu, ni takataka. Hatumwabudu, hatumtukuzi, siye Mungu wetu. Kwetu sisi ni uchafu na ni takataka pia. Tunakuinua wewe, tunakuabudu wewe, tunakusifu wewe, Mungu unayeishi, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Alfa na Omega. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu katika madhabahu hii takatifu. Tazama Baba, tumekusanyika siku ya leo tena kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha Mungu wetu, tunakukaribisha Bwana wetu. Karibu sasa, karibu ili uweze kushiriki ibada hii takatifu pamoja nasi. Maana imeandikwa, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wewe Yesu Kristo wa Nazareth unashiriki katikati yao. Baba, tunakukaribisha. Bwana, tunakukaribisha. Mungu wetu, tunakukaribisha. Karibu sasa. Tazama tunavyokupenda, tumeacha vyote kwa ajili yako ili tupate kukusikia, ili tupate kushiriki ibada hii pamoja nawe. Karibu Mungu wetu, tunakupenda. Wewe ni mzuri, wewe ni pendo. Karibu Baba. Roho Mtakatifu tunakukaribisha pia. Karibu, tumia akili yangu, tumia ufahamu wangu, nitumie sasa kama chombo chako, kama hekalu lako, maana nimetoa mwili wangu huu kama dhabihu ili Roho wa Bwana na Bwana mwenyewe mpate kunitumia kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya taifa lako takatifu. Niko tayari sasa, nitumie kama chombo chako, nitumie kama hekalu lako. Tumika sasa, tufundishe, tulishe chakula ambacho ni neno la Mungu. Nenda kaseme na watoto wa Bwana, nenda kaseme na kondoo wa Bwana, nenda kaseme na taifa takatifu la Bwana aliyolinunua kwa thamani, kwa gharama pale Kalvari, kwa damu yake iliyomwagika, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye utiisho iliyoshinda damu zote zilizowahi kumwagika za wanyama. Na hii ndiyo damu ya mwisho ambayo ilimaliza kila kitu, na ndio maana pale Kalvari Bwana ulisema imekwisha, kwamba kutakuwa na damu nyingine itakayokuja kumwagika zaidi ya hii, itakayofanya agano na wanadamu, itakayofanya agano na mimi Mungu pamoja na taifa langu takatifu. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, siku ya kila mmoja mmoja ninaikabidhi mikononi mwako. Natumia mamlaka ya kufunga kama taifa takatifu. Nafunga roho zote za giza, nafunga michoro yote ya uovu, nafunga kuzimu, nafunga mauti. Haina nguvu juu ya yeyote. Ninaachia nuru yako, naachia baraka yako, naachia uzima wa milele ukatawale pamoja nasi. Tunaomba Baba siku ya leo tuanze pamoja na wewe ukiwa kama Alfa, lakini tukamalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema aina mbili za mavazi mbele za Mungu. Narudia tena, aina mbili za mavazi mbele za Mungu. Mungu anapotuangalia wanadamu duniani, anatuona tuna mavazi mawili. Kila mwanadamu anawakilishwa na aina moja ya vazi, na ndio maana yapo mavazi mawili. Kwa hiyo Mungu anapotuangalia duniani, anatuona tupo na mavazi ya aina mbili, ambayo mavazi haya ndiyo yatakayokufanya mwisho wako unapomaliza safari yako ya kuishi hapa duniani, unaenda wapi? Vazi lako ndio litakalokutambulisha. Vazi lako ndio litakalokufanya ni wapi unakwenda, litakalokuchagulia ni wapi unakwenda. Tunaona tukisoma kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 15 mpaka 16 unasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa waheri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Naomba nirudie tena. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala si hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hiki ni kipindi cha mwisho, wengi tunatambua. Na hiki ndicho kitabu cha mwisho, Ufunuo wa Yohana. Hakutakuja ongezeko la kitabu kingine cha Biblia. Ili au hiki ndicho kitabu cha mwisho kilichofunga Biblia. Na Biblia hii ina muda mchache. Pumzi yake, nguvu yake, uwezo wake wa kutenda kazi, mamlaka yake ya kutenda kazi hapa duniani yanakaribia kuondolewa. Kwa sababu unyakuo wa kanisa ukitokea, Bwana atakuwa ameondoka na watakatifu wake duniani. Neno la Mungu ambao ni nguvu iliyobeba neno itakuwa imeondoka ndani ya Biblia. Lakini vile vile Roho wake Mtakatifu ambaye huyu ndiye amekaa anamzuia yule mpinga Kristo kufanya kazi, atakuwa ameondoka, ambaye huyu ni huyo huyo Bwana atakuwa ameondoka duniani. Sasa tunaambiwa hii Biblia itabaki kama makaratasi tu. Bwana ananiambia waambie, Biblia hii wataishika, wataomba, watatembea nazo, watalia na kusaga meno, lakini nguvu ya neno langu nitakuwa nimeiondoa duniani, kwa kuwa muda wake umekwisha, unabii umetimia. Hiki ni kipindi ambacho mwanadamu inabidi uchague ni vazi lipi unalolitaka, kwa sababu kile utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Huwezi ukapanda mahindi ukategemea uvune karanga. Kipanda mahindi utavuna mahindi, kipanda karanga utavuna karanga. Na hiki ndicho kipindi cha mwisho tunaambiwa chagueni ni vazi gani unalolitaka. Kwa sababu Mungu mbinguni anatuona wanadamu tuna mavazi mawili tofauti. Kuna vazi jeupe ambalo hili vazi jeupe ni vazi la utakatifu. Vazi jeupe ambalo hili vazi ni vazi la utakatifu. Lakini kuna aina ya pili ya vazi ambalo linaitwa vazi jeusi, ambalo hili ni vazi la uchafu. Ndio maana malaika wako aina mbili. Kuna malaika wa nuru ambaye huyu ndiye anatuwakilisha sisi taifa takatifu, ndiye askari wetu anayetulinda. Lakini kuna malaika wa giza. Na ndio maana wale ambao mmewahi kusimamishwa kwenye mahakama za kiroho mnahukumiwa, unakuta kuna malaika wawili, kuna wa nuru ambaye anakutetea wewe, yupo upande wako, na kuna yule amevaa vazi jeusi ambaye huyu anajaribu kutetea kuhakikisha kwamba unakosa kuingia mbinguni, unakosa kupewa haki zako, ambaye huyu ni malaika wa giza au malaika mchafu. Sasa kama malaika wako aina mbili, na mavazi yetu wanadamu duniani yapo ya aina mbili, ni lazima uchague ni vazi gani unalolitaka, kwa sababu yule asiye na mavazi haya mawili kati yake, asiye na jeupe wala asiye na jeusi, mbele za Mungu anaonekana yuko uchi, au mbele za Mungu anajulikana kama ni wavuguvugu. Hapa tunaambiwa, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa waheri kama ungekuwa wa baridi au ungekuwa wa moto. Kama ungekuwa wa baridi ungechagua vazi jeupe, au kama ungekuwa wa moto ungechagua mfano vazi jeusi. Lakini usiwe wa vuguvugu. Maana tunaambiwa basi kwa sababu una uvuguvugu. Hapa akimaanisha basi kwa sababu hauna vazi, unaonekana uko uchi. Haupo kwenye vazi jeupe wala hu baridi mfano, wala hu moto, wala haupo katika vazi jeupe.
Yaani haupo katika vazi jeusi wala haupo katika vazi jeupe, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana anasema atakutapika. Nitalifafanua hili kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunaona aina mbili za mavazi mbele za Mungu. Ni vazi jeupe ambalo ni la utakatifu na vazi jeusi ambalo ni vazi la uchafu, ambalo hili linawakilishwa na ufalme wa giza wa Shetani, ambao hawa wanaitwa watoto wa Ibilisi. Ambao hapa sasa tunaambiwa ni heri uwe moto au uwe baridi, lakini usiwe wa vuguvugu, ukaonekana hauna vazi, ukaonekana uko uchi mbele za Mungu. Ndio hawa ambao siku ile ya parapanda wakabaki na walikuwa wanampenda Yesu, walikuwa wanampenda na shetani, wanampenda Yesu huku vitu vya shetani hawataki kuviachia. Ndio hawa tunaambiwa wanaonekana wavuguvugu. Ndio hawa watalia na kusaga meno. Bwana, Bwana, tulienda kanisani, nilikuwa nikikutolea fungu la kumi, nilikuwa nikiimba, nilikuwa nikisifu. Bwana atasemaje? Siwajui. Kwa nini? Kwa sababu hamna mavazi. Ni heri ukachagua vazi mojawapo, ili hata utakapopata zawadi, maana tunapewa zawadi kulingana na kile ulichokipanda. Kama umechagua vazi jeusi, utapewa zawadi ya kwenda motoni. Kama umechagua vazi jeupe, utapewa zawadi ya kwenda uzima wa milele, kuingia ufalme wa mbinguni, kunyakuliwa, kwenda kusherehekea sherehe ile ya bwana harusi. Lakini hapa tunaambiwa asiye na vazi au asiye na mavazi haya, tunaambiwa ndio hao ambao wanakuwa wanapenda vitu vya Mungu, lakini vile vile wanapenda vitu vya shetani. Wamekamata vya Mungu, wanaenda makanisani, wanaabudu sawa, wanatoa sadaka sawa, wanatoa mafungu ya kumi sawa, lakini bado wanashikilia vitu vya Yezebeli, lakini bado wanashikilia machukizo ambayo haya ni machukizo mbele za Mungu, lakini bado wanaishi maisha ya dhambi, lakini bado hawataki kuishi maisha ya utakatifu. Kwa sababu unaweza ukasema mimi nimempokea Yesu. Na ndio maana Yesu anasema anachukia hata kusikia watu wanasema mimi ni mlokole, mimi ni mlokole au mimi nimeokoka. Bado hujaokoka. Kila siku unatakiwa uokoke. Yaani tuko safarini, kila inayoitwa siku, kuokoka kwako ni kwamba kila siku unamtafuta Yesu. Yaani usichoke, usiache safari yako ya kumtafuta Yesu. Kila siku wewe ni unamtafuta tu Yesu. Unaendelea tu na safari yako ya wokovu. Kuokoka kwako ni baada ya kumaliza safari yako hapa duniani, ndio umeokoka. Kuokoka ni kama mtu anakuwa ametoka kwenye hatari. Ndio maana mtu anasema da, nimeokoka na kifo, nimeokoka na ile ajali kwamba ingenipata au kile kifo kingenipata, lakini da, Mungu amenisaidia, nimeokoka. Kuokoka kunatokea baada, ni matokeo ya baada. Na ndio maana mtu anapokufa sasa, anapoenda mbinguni, huyu ndo ameokoka. Ameokoka nini? Ile ghadhabu ya kwenda motoni. Ameokoka, anapongezwa, well done mwanangu, umeokoka na ule moto, umeokoka na kwenda kwenye mateso, umeokoka, ongera sana, ingia ufalme wa babako ambao ni ufalme wa mbinguni. Ama la, kuokoka ni wale ambao parapanda inapigwa wananyakuliwa, wameokoka na ile ghadhabu ya ziki kuu, wameokoka na ile ghadhabu ya ule moto ambao ni hukumu ya mwisho. Lakini wengi wanakaa miguu juu kwamba amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anadhani amemaliza. Bado hujamaliza, kwa sababu ulipomkiri Yesu, ulipoanza safari ya wokovu pale papo kwamba mimi Yesu nimekukabidhi maisha yangu, kuanzia leo wewe ndiye Bwana wangu na Mwokozi wangu, umeanza safari, umevishwa vazi jeupe. Sasa ni lazima utoke sasa, uanze safari ya kuanza kuendelea kumtafuta huyu Yesu, ili huu mwili wako huu wa nyama ufe. Maana ni lazima upitie ubatizo wa moto ambao huu sasa Kuufisha huu mwili wako ili Roho Mtakatifu atumie mwili wako kama hekalu lake. Ndio ubatizo wa moto wale wanaonena kwa lugha. Na baada ya kubatizwa kwa moto, Roho Mtakatifu anakusaidia sasa kuua huu mwili wako ili uweze kuingia ubatizo wa mwisho ambao ni ubatizo wa damu, ambao ni ubatizo wa mateso. Utapitia majaribu, utapitia vitu ambavyo vitakufanya utengeneze huu mwili wako ufe kwa ajili ya Yesu, ambao huu unaitwa ubatizo wa damu, ambao huu ni ubatizo wa kuteseka pamoja na Yesu. Mtateswa, mtatengwa, mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Ni lazima upitie. Mitume na watumwa wa Bwana wengi waliyapitia haya, ilikuwa ni lazima. Ndio maana hata Yesu pia aliyapitia haya, na ndio maana hata wanafunzi wake walipomwambia kwamba wako tayari kukinywea kikombe chake, Yesu aliwaambia hakika mtakinywa. Alimaanisha kwamba kama mimi ninavyokufa pale msalabani kwa mateso, na nyinyi kuingia ufalme wangu pia yapo mateso mtayapitia. Kwa nini? Kwa sababu adui yuko duniani, hata furahi nyie kuingia ufalme huu. Ndio maana unakuta mtu unapitia misukosuko, unasemwa, unatukanwa, unadharaulika kwa ajili ya Yesu, lakini unaambiwa msihuzunike, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni na thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Sasa tunaona asiye na mavazi haya wanaonekana ndio watu wa vuguvugu, na ndio hawa hawana vazi, wapo uchi mbele za Mungu, wanaenda kwa shetani na wanaenda kwa Mungu, kwa kuwa bado wanapenda dhambi, bado wanapenda vitu vya machukizo, bado wanapenda mapambo, vitu vya Yezebeli, na mwisho wa siku Mungu anashindwa kujua ni Mungu yupi wanayemtumikia, kwa sababu tunaambiwa huwezi ukatumikia mabwana wawili. Haijawahi kutokea mwanamke mmoja akaolewa na wanaume wawili, wote wamekuoa mnakaa nyumba moja. Hapana, huwezi ukatumikia mabwana wawili. Kwa mbele za Mungu hawa wasio na vazi mojawapo jeupe au jeusi, tunaambiwa wanakuwa kama hawana mavazi, wanakuwa ni kama wapo uchi. Na ndo hawa ambao wengi wao siku ya parapanda watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno, wakimlilia Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, tupo tayari kurudi tena maisha ya nuru. Lakini Bwana atawaambia ni too late, kwa sababu muda wa kutengeneza umeshakwisha, muda wa agano langu na dunia umeshakwisha. Huu ni wakati wa kuchagua ni vazi gani. Kama ni vazi la uovu ambalo ni vazi jeusi, basi unaambiwa litendee haki. Tenda sana uovu, tenda sana uchafu, tenda sana machukizo, ili hata ikitokea parapanda imepigwa unashangilia kwamba nimelipata hili vazi na deserve kulipata kwa sababu ninastahili. Sio sasa parapanda inapigwa unaanza kulia kwamba hapana Bwana, mimi na mimi nilikuwa nataka ninyakuliwe. Kwa sababu vazi la utakatifu jeupe haukuligaramia, haukulihangaikia, haudeserve kulipata. Ndio maana unaambiwa kama ni unataka dhambi, fanya dhambi utakavyo, maana ndio kipindi cha mwisho sasa. Ni kipindi cha mwisho ambacho tunaishi, kitabu cha mwisho ambacho ni Ufunuo wa Yohana, ndio tunakiishi sasa. Ni wakati ambao mpinga Kristo anakaribia kwenda kutangazwa, na akishatangazwa tu tunaambiwa kanisa lazima liondolewe, kwa sababu hawezi kufanya kazi kanisa la Bwana likiwa duniani. Mateso yanayokuja ni makali sana. Ni kipindi cha kuchagua sasa ni vazi gani unaolitaka. Maana tunaambiwa yule anayekubali kupata vazi chafu au anayekubali mwenyewe kwamba analitaka vazi chafu, basi tenda sana uovu, kama pombe kunywa sana, kama uzinzi fanya sana, kama machukizo fanya mengi sana, ukijua kabisa kwamba hutaki kwenda mbinguni, umechagua mwenyewe. Lakini na wale ambao wanataka kwenda mbinguni, wanaochagua vazi jeupe, basi fanya sana utakatifu, omba sana, funga sana, ishi maisha ya utakatifu, mtafute Yesu, tunza vazi lako, jinyime.
Vitu vya dunia hii ambavyo unajua hivi ni dhambi, usifurahishe huu mwili wa nyama ambao huu unataka kukupeleka motoni, usihangaike nao. Tunaambiwa huyu hata akinyakuliwa anasema nilijinyima duniani kufanya vitu ambavyo kwa macho ya nyama vinaonekana ni vizuri, lakini nikaviona si kitu, nikaviona ni uchafu, nikaviona ni takataka, nikaamua niishi maisha ya utakatifu, nijinyime kwa ajili ya Yesu, nisifate kama wengine wanavyofuata maisha ya dhambi, nijinyime, nijichunge kwa ajili ya Yesu na deserve ili vazi jeupe. Umechagua vazi jeupe, umeligharamikia. Na ndio maana unakuta mwingine hata anapokuwa shule atahangaika usiku, ataamka, atakesha, anasoma. Kwa nini anasoma? Kwa sababu anataka afaulu, si ndio? Hata akipata alama nzuri, akipata matokeo mazuri, anasema nimedeserve kupata haya matokeo kwa sababu nilikuwa silali, nilikuwa ninakesha, nilikuwa ninasoma, tulikuwa tunafanya discussion. Umeona, alilifanyia kazi. Alifanyia kazi yale matokeo aliyokuwa anayataka yapate. Na sisi tufanyie kazi ili vazi la utakatifu tunaotaka tulipate. Tuna muda mchache sana mpinga Kristo kuapishwa. Ni wakati wa kuchagua vazi sasa. Usije jilaumu baadaye, maana muda wa kuchagua mavazi utakuwa umekwisha. Wapo wengi ambao wanatembea sasa wakizani wana vazi jeupe na wakati wana vazi ambalo halitambuliki mbele za Mungu, ni kama wako uchi, ambao ndio hawa watasema, Bwana tulihubiri, Bwana tulisoma neno lako, Bwana tulifundisha, tulitoa na sadaka. Bwana atawaambia siwajui watu nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu majina yenu hayako mbinguni. Mlikuwa hampo katika vazi jeusi, wala mlikuwa hampo katika vazi jeupe. Ni kipindi chako sasa. Wengi wanalalamika, wengi wanalia na kusaga meno wanapokuwa wamemaliza safari zao za kuishi hapa duniani, wamekufa. Muda wa kutengana nafsi yao, mtu wao wa ndani na miili yao. Wanahangaika, wanamlilia Bwana, naomba nirudi duniani tena, nipe hata dakika 5 tu nikatengeneze duniani, nikakupokee na mimi nipokee vazi jeupe. Maana walikuwa hawajui kama kuna uchaguzi wa kuchagua mavazi pindi tuwapo duniani. Na Bwana anawaambia umeshachelewa. Na ndivyo tunavyoambiwa, unyakuo ukitokea, neema ya Mungu itakuwa imeondolewa duniani. Wokovu utakuwa umeondolewa duniani. Neno lake litakuwa limeondolewa duniani. Biblia itabaki kama makaratasi. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa haina uhai. Na ndipo Biblia za mpinga Kristo zitatolewa sasa, ambapo watu mtalazimishwa kumwabudu yule anayejiita mtakatifu na wakati ndani ana roho chafu. Ni wakati sasa wa kuchagua vazi. Lipi unalitaka? Parapanda inakaribia kulia. Bwana bado yuko bize, anagonga mihuri ya watakatifu wake kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye amejaa duniani, anagonga mihuri kwa watakatifu wake. Hiki ni kipindi tuwaeleze ndugu zetu, marafiki zetu na jamaa zetu tunaowapenda, wachague mavazi, wamrudie Yesu, wachague vazi jeupe. Mpo wengine mnapita mateso, mnapita majaribu, mnapita vikwazo, vumilieni. As long as mna amani ya Yesu, mshikeni Yesu, msimwache. Mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe, unapigwa mawe ili matunda yadondoke. Ndio maana una Yesu, na ndio maana adui anahangaika kutaka kumnyang'anya huyo Yesu wako. Hiki ni kipindi ambacho imani zinatikiswa sana. Imani zinatikiswa sana, na ndio maana unakuta mtu anaweza akawa mti umepandwa matunda, mti umepandwa machungwa, machungwa yameiva, huwa wanayafanyeje? Wanayapiga mawe au wanautikisa ule mti? Wanautikisa, si ndio? Alafu yale machungwa yanadondoka chini. Kwa nini wanautikisa? Kwa sababu wanataka yale matunda. Ndio imani zenu zinatikiswa sasa. Lengo ni mdondoshe imani zenu, muache Yesu, ili muda wa parapanda ukipigwa, wengi wajikute badala ya vazi jeupe wana vazi jeusi. Na nyinyi ambao bado mnang'ang'ania maisha ya dhambi, na wale ambao bado wanang'ang'ania maisha ya dhambi, Wanang'ang'ania vitu ambavyo bado ni machukizo. Angalieni masuruali yatawafanya mkose mbingu. Angalieni mawigi yatawafanya mkose mbingu. Angalieni ma makeup yatawafanya mkose mbingu. Humu tunawaeleza injili iliyo takatifu. Tunawasaidia kwa hili. Mtu anaweza alie na kusaga meno akiangalia, yani wigi tu ndo limenifanya nibaki duniani. Utalichukia hata hilo wigi lenye hutatamani kuliona, kwa sababu ndio lililokusababisha. Nyakati ni sasa, tutengeneze maisha yetu, tumrudie Yesu. Yeye ni mtakatifu. Mbinguni hatuwezi kuingia pasipo utakatifu. Parapanda inakaribia kulia. Muda uliobaki ni mchache sana. Muda uliobaki ni mchache sana. Kuzimu ameshaandaa mtu atakayeingiwa na hiyo roho ya upinga Kristo. Ameshachaguliwa na tayari anajulikana. Mpaka hapa ni kwamba tunaambiwa aliye nje ya wokovu autafute wokovu sasa, amtafute Yesu, amrudie Yesu, kwa kuwa pasipo Yesu hatutaweza ingia ufalme wa mbinguni. Maana yeye ndiye mlango wetu wa kutufanya tuingie ufalme wa mbinguni. Yesu anarudi, Yesu anarudi, unyakuo umekaribia. Chagua vazi gani unalitaka. Usije ukajilaumu siku ya mwisho, ukalia na kusaga meno ukiwa na vazi ambalo ni kama la uchi, au hujulikani kama ni jeupe, au hujulikani kama ni jeusi. Maana vazi jeusi watabaki, hawatanyakuliwa. Hao ni washetani, watafuata sheria za mpinga Kristo, na mpinga Kristo atawaambia furahini, huu ndio ufalme mliochagua, mlimkataa huyo Yesu, na mimi ndio Yesu wenu. Mtalia na kusaga meno. Ni heri ukachagua sasa ni vazi gani unalitaka. Usije ukajikuta muda wa kuchagua umekwisha, alafu hauna vazi, ukaanza kujuta. Maana muda wa kutengeneza ni sasa. Muda wa kubadilika ni sasa. Muda wa kumrudia Yesu ni sasa, kabla parapanda haijapigwa. Tumrudie Yesu, anatupenda sana, na ndio maana mnayasikia haya. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Sante Baba kwa somo la leo. Sante Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba, nalainisha mioyo ya watoto wako. Nageuza hii mioyo iliyo na uasi, iliyo na ugumu, iliyoshika vitu ambavyo ni machukizo mbele zako. Baba, nanyunyiza damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari. Nabadilisha mioyo hii toka mioyo ya uhasi na ugumu na ubishi. Ninaigeuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napiga na kuvunja hii nguvu iliyokamata mioyo yao, nguvu ya adui. Naachia nyundo ya damu ya Yesu, napiga na kuivunja vipande vipande. Naachia upepo wa kisulisuli wa damu ya Yesu upite, uchote hiyo nguvu na kushusha kuzimu. Baba, nageuza watoto wako mioyo yao. Narudisha mahusiano kati yako na wewe, upendo ule na urudisha wakurudie wewe, kama ndiye Mungu wao, kama ndiye Mungu wetu. Sante Mungu wa rehema, sante Baba, sante kwa kuwa unanisikia, sante Baba kwa nafasi kama hii ambayo tumeipata pamoja nawe. Sante kwa ibada nzuri Baba, sante kwa chakula cha leo ambacho ni mana fresh toka mbinguni. Tunaliinua juu jina lako, tunakusifu Mungu wetu. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.